Mmea timba, mmea timba, mmea timba kilingeni. Huu mti gani wa mchongoma? Ukiukata au katiki, hata kwa dawa au katiki. Kamata. Huu mti gani wa mchongoma? Ukiukata au katiki, hata kwa dawa au katiki. Kamata. Elezeni shida zenu.
Mtaalamu, tumekuja. Nimemleta rafiki yangu ana shida.
Acha shobo. Chogo kaa mwiko. Kama ana shida ajielezee yeye. Wewe acha kielele, tuliza mshono. Unawashwa, unaamua kukunwa, tuliza kipele hicho chefu. Aya, nini mama, eleza shida yako.
Mimi mganga nimekuja hapa, nataka nimkamate mume wangu, yaani nimweke hapa mkononi, asiwe na kauli yoyote ile, anisikilize mimi tu.
Hilo ni tatizo dogo. Hapa ndo kwa mganga Mwakatobe. Tutamfunga mumeo. Ngoja tuwaite majini. Wakulu, wakulungwa. Ai! Majini. Ai! Wanakuja majini. Ai!
Habari yako?
Salama.
Salama eh? Shoga yangu, umekuja unataka tiba udugu wangu eh? Unataka umfunge mwanaume eh? Uko sahihi udugu wangu eh? Uko sahihi shosti yangu, sawa eh? Maanake wanaume wa siku hizi hata hawasikii, hawajielewi. Bila kumfunga mwanaume ukamtuliza, yako wapi? Wanaume wagumu kama nini? Wanaume wabishi kweli hao wanaume wa siku hizi eh? Mwanaume unamwambia tuma na ya kutolea hatumi eh? Mwanaume gani? Mwanaume inatakiwa unazingatia maokoto bibi eh? Lakini wanaume wa siku hizi wabaili kaa nini? Sasa nakwambia tutawafunga wale, watakuwa wanakutumia hela wewe eh? Watakuwa wana tap tap screen, wana share live. La ya mwanaume eh? Ukitap tap screen ukishare live anakutumia gift, anakutumia tembo mtoto, anakutumia simba. Mwanaume amekaa tu akutumia hata hela. Shoga yangu inabidi uwafunge wanaume wa siku hizi kuwafunga. Mimi mwenyewe nimewafunga mabwana zangu, wakina Subiani, wakina Makata huko ujinini, nimewafunga mimi. Sharifu na mchuna miji hela nimemfunga kwa raha zangu. Sawa kitu wangu atakupa tiba. Sawa udugu wangu, naondoka zangu. Ai.
Ai. Nadhani mizimu na majini mmeyasikia. Watakusaidia. Kuna dawa nitakupa. Umeiona hii dawa? Hii dawa inatakiwa ukamwekee huyo mpenzi wako kwenye chakula au kwenye juisi. Hii ni dawa ya limbwata, atakupenda na atakuganda, atakung'ang'ania. Ila ukikosea masharti, mumeo atakuwa analia mbwata mbwata mbwata. Si unajua masikini akipata vikalio vinalia mbwata mbwata. Usije ukamharibu mumeo akaanza kulia mbwata mbwata. Sawa, kamata hii.
Hivi wewe, juisi nimemwandalia mme wangu, wewe unakuja unachukua bila kuniambia chochote. Ina maana unashinda kuchukua juisi nyingine mpaka uchukue hiyo?
Lakini dada, mimi nimekuta juisi mbili nikaona nichukue moja niache moja. Sasa sijui nini kinachokufanya uwe katika hiyo hali.
Wewe unaona hapo hakuna tatizo eh?
Tatizo ungeniambia dada nataka juisi, mimi ningekuelekeza chukua juisi hii, hii acha, lakini sio hiyo ya mume wangu. Afu hii tabia umeianza lini? Naona sasa unaanza kujimilikisha tena ya nyumba eh? Unafanya chochote unachokitaka, si ndio? Kwa nini unataka nijutie kukaa na wewe Shado? Kwa nini unataka nikose amani ndani ya nyumba yangu? Ah! Jamani! Hello. Nimefanya kama ulivyoniagiza. Lakini cha kushangaza, juisi ambayo nimetia ile dawa amekunywa mdogo wangu na si mume wangu. Yaani mimi sijui mganga, sijui hata itakuwaje, nimeshachanganyikiwa. Sasa hivi siwezi kuja mganga, mume wangu yupo. Hello? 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 Hello?
Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na rafiki yangu mume wangu, mambo ya vikoba haya.
Nilitegemea chakula kitakuwa tayari, maana nilikwambia nina njaa.
Mbona chakula tayari mume wangu? Tena nimekuandalia na juisi nzuri kabisa. Twende tu ukale. Kashana. Shada. Kazi wangu Shada, mdogo wangu jamani.
Amekufa. Kitu gani kinachokueleza hali ya kuwa wewe ndio uliosababisha kifo chake?
Mimi ni muue ndugu yangu? Hapana, siwezi.
Nimesikia kila kitu ulivyokuwa unaongea na simu pale nje, kwamba ile dawa ametumia mtu ambaye sio uliyemkusudia. Kama sio huyu, ina maana ulikusudia kuniua mimi.
Naomba unisamehe mume wangu, haikuwa dhamira yangu kufanya hivyo. Mimi nilikuwa tu nataka niboreshe mapenzi yangu kwako.
Karibu.
Asante shoga yangu. Asante.
Wewe umuoni mgeni? Hebu njoo hapa.
Za saizi shemeji.
Salama shemeji, kwema?
Kwema.
Asa sikia, nakutuma dukani wanichukulie soda mimi na mgeni wangu. Sawa?
Sawa mke wangu.
Haraka. Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu. Hivi shoga yangu, umewezaje kumkamata mwanaume kiasi kile? Hafurukuti. Mwanaume ametulia kama maji yapo kwenye mtungi. Yaani kama rais unaongoza nchi. Ha! Mapenzi unayaweza dada.
Hivi unafikiri shoga yangu ni akili yake? Vuo hilo.
Vuo?
Ehe. Yule kapikwa kapikika. Ukisikia limbwata ndo hili.
Kumbe mambo yapo eh?
Yapo, ndo hayo tunawatumia sisi.
Ah. Shoga yangu mwenzangu, mimi nataka na mimi unipeleke. Maanake hapa ushanichanganya. Yaani akili yangu haisikii a wala e. Simsikii la mwazini wala la mnadi swala. Ah, fanya tu unipeleke udugu.
Kwani shemeji hajatulia?
Ametulia shoga yangu. Sema nataka tu nimkamate aswa. Yaani aende hivi asifurukute, aende hivi asifurukute. Nataka atulie kama figo.
Shoga yangu mimi na mganga wangu. Ila kwa sasa amesafiri. Na akisafiri anachukua wiki 2 mpaka mwezi. Ila akirudi mambo yako yote yatanyoka.
Shoga yangu hapo ulivyonichanganya hii akili. Nisubiri tena wiki 2, mwezi. Ah, nitakufuru bwana, siwezi. Manake hapa nishachanganikiwa. Yaani hapa nipo kama vile kuku mdondo. Wa kuanguka leo, kesho. Yaani hapo wewe fanya tu akili zako, tafuta chaka lingine ukanipeleke udugu.
Labda kuna mganga hapo jirani. Na yeye nasikia anavuma vuma. Labda anaweza kukusaidia.
Hayo ndo maneno shoga yangu. Ukisikia udugu ndo huo. Sio raha ya udugu kupeana umbea tu na mafanikio kama hayo. Maana yake kusema ni kazi ya kumsubiri we mama muda wa wiki 2 mwezi. Ah, shoga yangu siyawezi. Hapa huu mguu ninavyokuambia. Twende tu nipeleke katika hilo chaka.
Umeiona hii dawa? Hii dawa inatakiwa ukamwekee huyo mpenzi wako kwenye chakula au kwenye juisi. Hii ni dawa ya limbwata, atakupenda na atakuganda, atakung'ang'ania.
Lakini sikujua kama itatokea haya.
Ni kitu gani ambacho nilichokukosea? Sijawahi kukuheshimu. Sijawahi kufanya jema katika maisha yako. Mbona nilikujali na kukuonyesha upendo wa dhati. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba nayalinda na kuyatunza mapenzi yangu kwako. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba hakuna unachokikosa. Japo kidogo nilichokuwa nacho, lakini nilijaribu kuitetea furaha yako. Sitaki kuamini kama haya ndio ninaostahili kulipwa kutokana na upendo ambao nilikuwa nikikuonyesha katika maisha yako. Katika hili sina chochote cha kukusaidia. Wacha tu sheria ichukue mkondo wake.
Siyathandana, ayibazamile uzahlukanisa, ayibahluleka abaphansi.